Ndugu yangu Muislamu, tahadhari sana juu ya kutiririsha machozi aina tatu. Yaani usiwe sababu ya kusababisha watu watatu kulia. Mtu wa kwanza, dam'atul madhlum. Usidhulumu ukamfanya mtu aliye usiku wa manane huku akikuangamiza wewe, kwa sababu da'watul madhlum laysa bainaha wa baina Allahi hijab, hakuna pazia aina yoyote wakati akikuangamiza usiku wa manane, hakuna pazia mpaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chozi la pili ni dam'atul yatim, chozi la yatima. Kumbuka yatima akilia, basi wewe umejitafutia balaa wewe mwenyewe. Na ni mayatima wangapi hivi sasa ambao kwamba mali yao yameporwa? Baba amefariki leo, siku ya pili umewatoa nyumba, waishi wewe kwenye nyumba ya mayatima, wala mali ya mayatima. Ni haki ngapi za mayatima ambazo kwamba zaporwa? Dam'atul yatim. Lakini kumbuka Mwenyezi Mungu asema, innama yaakuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira, hao wanakula moto tu, hakuna kitu unachokula wewe, unakula moto. Chozi la tatu ni dam'atu abika wa ummik, chozi la baba na mama. Ni hatari sana kuwaliza wazazi wako. Kumbuka radhi za Mwenyezi Mungu zipo pamoja na radhi za wazee wawili, na hasira za Mwenyezi Mungu vile vile ziko pamoja na hasira za wazee wawili. Tahadhari sana na kuwaliza watu aina tatu, watu hawa madhlum na yatim na baba na mama. Ukiwaliza watu hawa, faqad fatahta ala nafsika abwaba jahannam. Kumbuka umeifungulia milango ya moto wewe mwenyewe, ushakata tiketi ya kwenda motoni wewe mwenyewe hapa duniani. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.